E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako nielekee, e Bwana. E Mungu, niokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa
na hata milele ndivyo.
Amen.
E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako nielekee, e Bwana. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, uturehemu, ukatukubali sisi tukuombao, umtume malaika wako kutoka mbinguni ayabariki majivu haya na kuyatakasa, akaweke wakfu, uwajalie wote wakuitao na kujishitaki na kuzikiri dhambi zao mbele zako, waponywe roho kwa neema yako, nao wanapotiwa majivu haya waondolewe dhambi zao kwa uweza wa jina lako tukufu, wakapewe afya ya mwili na ya roho, kwa Kristo Bwana wetu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe hupendi mwenye dhambi afe, bali unataka azitubie dhambi zake. Ututazame sisi wenye hali dhaifu ya unyonge, uyabariki majivu haya tutakayotiwa, ili sisi tunaokiri ya kuwa tu mavumbi na ya kuwa mavumbini tutarudi, tupewe masamaha ya dhambi zetu na thawabu ile waliowekewa watubuo, kwa Kristo Bwana wetu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, unawakubali wale waombao radhi, unawasamehe waachao dhambi. Usikilize sala zetu, utumiminie sisi tutakaoitiwa majivu haya neema ya baraka yako. Utujalie tujute na kusikitika kwa kuwa tumekosa, tusije tukaanguka tena, bali tusimame imara hata kufa, kwa Kristo Bwana wetu. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Bwana akae nanyi. Sasa tutajipanga kwa utaratibu, tutaanza wahudumu, tutapaka majivu, alafu tutakuja kwa utaratibu ule ule wa kawaida. Wazee wetu wa zamu watatuongoza na kwaya mtaendelea na uimbaji, mtatuongoza katika uimbaji. Karibuni sana.
Wimbo namba 173. Wimbo namba 173. 173.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Bwana, tunakusihi utujalie tuvae silaha za Kikristo kwa kufunga na kujinyima, ili tunapopigana na adui za roho tuone faida ya mwenendo huo wa kiasi, kwa Kristo Bwana wetu. Ndugu zanguni, ni mwaka sasa toka tumekuwemo katika majira haya ya Kwaresma mwaka uliopita 2025, na hivi tunamshukuru Mungu aliyetuleta salama pia hata kuianza funga hii ya siku 40 kwa kuwa na ibada hii ya majivu, Jumatano ya Majivu, leo tarehe 18 mwezi wa pili. Tunamtukuza Mungu sana anapotupa muda wa kutafakari na kurudisha mahusiano yetu na Mungu, lakini si tu na Mungu bali kati yetu wenyewe, katika familia zetu, mahali pa kazi. Tunamsihi Mungu atusamehe pia. Hatujatenda vema, hatujatenda vema hata juu ya nafsi zetu sisi wenyewe. Ni majira mengine ambayo tunaungana na wenzetu katika historia ya maisha ya kanisa, lakini pia toka katika Agano la Kale zimetajwa siku 40. Hata wakati wa Nuhu tunahitaji safina ya Nuhu, siku 40 za kuangamiza, Mungu aliachilia ghadhabu kwa taifa lile. Siku 40 hizi tumsihi Mungu isiwe za kuangamia kwa sababu ya kufarakana naye, bali ziwe siku za moyo wa toba, kumlilia Mungu, kumsihi Mungu kwa rehema yake juu ya msalaba. Ametutangazia msamaha wa bure sisi tuliokwisha kumkosea. Tumshukuru sana Mungu anapotupa nafasi hii kama walivyopewa wenzetu wa Ninawi na mahali pengine. Ziwe siku za kutafakari kwa kina, ni kwa kiwango gani tumekuwa mbali na Mungu. Sasa tumrejee, tumrejee katika mifumo ya mawazo yetu, tumrejee kwa kuondoa yale yote yaliyotutenga na upendo wa Mungu kwa matendo yetu, kwa maneno yetu. Siku hizi 40 kama kusudi la kupaka majivu ni kujinyenyekeza, ni kuwa watiifu kwa Mungu. Hakuna anayepaka majivu halafu akamaanisha vingine kinyume na moyo wa kushuka mbele za Bwana. Tumepaka majivu na haya ni majivu matakatifu. Tupiganie kuwa watakatifu. Tutumie nafasi hii ya neema anayoachilia Mungu kwetu, ili siku 40 mwisho wa siku tuseme asante Mungu, tumesamehewa. Lakini ni majira ambayo kila mmoja wetu ayatumie kwa toba. Kiti cha rehema kiko wazi. Mahali pengine mtu anadhani atafanya hivi mwishoni kabisa. Hapana, toka leo na kuendelea, njoo kwa watumishi wa Mungu walivyofanya makuhani nyakati zile, zama zile. Iwe siku ya maungamo. Pita hapa, wachungaji makuhani watakaa na wewe kumsihi Mungu kwa ajili yako. Na kwa kuwa tuna ahadi, dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, lakini katika kiti cha rehema takuwa nyeupe kama saruji. Hii ni ahadi ya Bwana. Usisite. Umeua, umezini, umekula rushwa, umefanya chuki ya mafarakano, namna yoyote ya dhambi kwenye maisha yako, tumia siku hizi. Baada ya hapo basi uanze na nguvu mpya kusafiri katika amani na Mungu. Tunapoanguka katika mahusiano baina yetu, lakini tujue tunaye Mungu pia tunayemkosea na kuitwa wa dhambi.
Basi kila mmoja katika ibada hii, misa takatifu Jumatano ya Majivu, atafakari ndani yake majivu tuliyopaka katika paji la uso yashuke yakazunguke mioyo yetu, yakanyenyekeze mioyo yetu. Tuanze ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, siku sita fanya kazi. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani kitu chochote alichonacho jirani yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, sasa tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Kutoka vilindini na kulilia Bwana, vinywani pako najitupa, unirehemu mimi.
Oni. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutokutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame. Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, huchukii kitu chochote ulichokifanya, bali waziondoa dhambi za wote waliotubu. Utuumbie moyo mpya na uliopondeka, ili tujililie dhambi zetu kama itupasavyo na kusamehewa nawe kabisa. E mwenye rehema nyingi, Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Tuketi kwa somo.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58, tukianza na ile aya ile ya kwanza hadi aya ya 12. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58, tukianza na aya ile ya kwanza. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikiliza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasikia. Mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kulalia. Hili ndilo neno la Bwana.
Kanisa tusimame tuimbe.
Mungu unirehemu mimi,
Nafsi yangu nimekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako, hata misiba hii itakapopita. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitizamaye mambo yangu. Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Nafsi yangu yasema, nitastarehe kati ya walio wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao ni upanga mkali. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu nimeinama. Wamechimba shimo mbele yangu. Ee Mungu, moyo wangu uthabiti, moyo wangu uthabiti. Nitaimba, nitaimba zaburi. Amka utukufu wangu. Amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote utukufu wako. Somo la pili.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa Yakobo sura ile ya 4, tukianza na aya ile ya kwanza hadi aya ya 10. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Hili ndilo neno la Mungu.
Unirehemu, e Mungu, unirehemu mimi. Maana roho yangu imekukimbilia wewe. Utapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Yule atakaye kuniweza. Trakti. Nimekuinulia macho yangu, wewe uketiye mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mchakazi kwa mkono wa bibi yake, ndivyo macho yetu kwa Bwana Mungu wetu, hata atakapoturehemu. Uturehemu Bwana, uturehemu. Wimbo namba 176. Wimbo 176. E Bwana,
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 18 kuanzia na aya ya 9.
Baba kwa neno.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu sura ya 18 kuanzia na aya ya 9. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua chake akasema, E Mungu, uniwie radhi mimi, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajikwezaye atakwezwa. Hii ndiyo Injili ya Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, nasema asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Asante kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umetupa sisi watumishi wako na watoto wako, tunapoenda kusikia neno lako likatufae, likatujenge, tukaimarike katika wewe. Damu yako Yesu inaonena mema ikanene mema wakati huu na majira haya. Tunakualika Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, neema yako na uweza wako ukawe katikati yetu, ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Basi tuketi. Natamani tuimbe beti mbili, ile tenzi namba 92. Mwalimu kama upo, ile tenzi namba 92, nataka nimjue Yesu, beti wa kwanza nadhani na ule wa mwisho. Naomba tuuimbe tukiwa basi tuko ibadani. Tenzi namba 92, Mlango ule wa beti ya kwanza nadhani na ya mwisho ile. Karibu kwaya kuu. Nijue pendo lake na wokovu. Nataka nikae kwa mazungumzo nizidi kuwaonyesha wengine zaidi zaidi nifahamu ye, nijue pendo lake na wokovu zaidi. Taratibu imba zaidi nifahamu ye, nijue pendo lake na wokovu wake. Hebu tujipigie makofi tafadhali, moja mitatu, kwa ajili ya jambo ambalo liko mbele yetu. Wangapi tunajua jambo lililoko mbele yetu? Punga mkono kama unajua jambo lililoko mbele yetu. Jambo la kusahau bakuli, kusahau jagi sui la juisi lile, kusahau chupa ile ya maji ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nichukue nafasi hii kwa niaba ya Baba Canon kumshukuru Mungu, lakini pia kuwapongeza kwa ajili ya kufika mwaka mwingine ambao tunaenda kufunga Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache ambayo nataka tuelekezane tunapozungumzia habari ya kufunga, na naamini haya mambo machache yatakusaidia. Jambo la kwanza, tunaposema kufunga, tunafunga nini? Tunafunga nini tunapozungumzia kufunga ama tunaposema Kwaresma kufunga? Tunapozungumzia kufunga, maana yake ni kunyenyekea na kukubali kujinyima, kunyenyekea na kukubali kujinyima mwili na vyote ambavyo vinautamani mwili, bali kunyenyekea na kumsikia kwenye paji la uso. Na ishara kuwekewa hii ishara ya msalaba kwenye paji la uso ni kushuka na kunyenyekea kwamba sisi wanadamu si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakubali kuchafuka hapa usoni, kuwa sisi si kitu. Na ndio maana hata wakati unapakwa Majivu pale, anasema kumbuka mwanadamu, wewe umavumbi na mavumbini utarejea. Kwa tunapopakwa ishara ya haya mavumbi kwenye paji la uso wetu, ni ishara ambayo tunatamani iwe inaanzia rohoni. Yaani watu wanapokuona kukubali kupakwa majivu kwenye sura na paji la uso wako, ndivyo hivyo ihusiane na tafsiri yake ni kujinyenyekesha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa tunalifanya hili tendo, nadhani makanisa mengi CCT, hata Roma, KKT, ninavyosema CCT, KKT, Moravian, Roma na makanisa Mennonite pia huwa tunafanya hii ishara. Na hii ishara hatujaianza sisi. Nyakati za Agano la Kale, sasa sisi tutapita kwenye maandiko kwa sababu mengine tumeyasoma. Tumesoma, ingekuwa ni mwaka wa kwanza tungeangalia kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Yoeli. Lakini pia tumesoma kwenye Isaya 58 pia nazungumza. Lakini pia Injili amezungumza pia ile Injili ya Luka ambayo tumeisoma, ile Injili ya Luka sura ile ya 10, ile sura ambayo tumeisoma ya 10 na ile sura ya 18 mstari wa 8 mpaka 14, tumeona habari za wale watu wawili ambao walienda mbele za Mungu kwa kunyenyekea. Sasa mimi nataka tuanze kwenye Agano la Kale. Agano la Kale ukisoma kile kitabu cha, ukisoma cha Yoeli, ukianzia Yoeli sura ya pili, utasoma kwa muda wako kwa sababu ya muda wetu leo. Lakini pia ukisoma ni vitabu ambavyo hatujavisoma hapa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yona ile sura ya 3, utaona habari za wale watu ambao walimkosea Mungu na vile ambavyo walikuwa wanaenda mbele za Mungu kwa kurejea, kwa kunyenyekea. Ukisoma kile kitabu cha Yona utaona maandiko yanasema Yona alipopelekwa Ninawi, alipoambiwa na Mungu nenda Ninawi, baada ya kukubali ule wito, mara baada tunakumbuka kwamba Yona alikataa mwanzo wito kwamba nitawaambieje wale watu, ni watu wabishi wale, lakini Mungu akasema nenda. Maandiko yanasema Yona baada ya kwenda Ninawi akapanda meli inayoelekea Tarshishi. Sisi tunasoma hizo habari. Sasa maandiko yanasema Mungu alipoamua kumshikilia Yona kwamba yeye ndiye chombo pekee cha kwenda kuwafikishia zile habari za ufalme wa Mungu ile taifa la Ninawi, maandiko yanasema Yona akapokea ule wito, akapokea ile assignment. Anatoka Tarshishi kwenye ile meli alipomezwa na samaki, anaenda kuihubiria injili ile taifa la Ninawi. Na maandiko anasema alipofika kwenye ule mji wa Ninawi akawaambia, tubuni kwa maana mtaangamia wote, Yunani nzima, wote mtakufa. Maandiko anasema zile habari alipozipokea mfalme, alizopokea kiongozi wa Ninawi, maandiko anasema akatangaza mbiu, akasema hakuna kula, hakuna kunywa, nyinyi wala wanyama wenu, nyinyi wala mifugo yenu, asionekane mtu ambaye atakula wala kuwasha jiko. Maandiko anasema wale watu hakuishi hapo, akasema vaeni magunia, mkaomboleze, mpite muombe, tumwambie Mungu ya maovu tuliyoyafanya. Maandiko anasema akakubaliana wote, akalalua mavazi yao, wakavaa magunia, wakamlingana Bwana, na Mungu akaisamehe Ninawi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi pia. Ukisoma kile kitabu cha Esther, ukipata muda wako utasoma Esther, unaweza ukasoma yote, sio habari ndefu. Kile kitabu cha Esther, maandiko nayo yanazungumza kwamba ikatangazwa mbiu kwa mfalme. Mfalme akatangaza mbiu kwamba wote familia ya Mordekai wote wauawe. Maandiko yanasema Esther aliposikia zile habari, mjomba wake Mordekai akatangaza, akawaambia, jamani, naomba wote tufunge tuombe. Maandiko yanasema Mordekai akavaa gunia, akararua mavazi, akavaa magunia. Na hata Esther aliposikia kwamba mjomba wako bwana kaanza kuchanganyikiwa, maandiko yanasema alipopokea zile habari Esther akamwambia, haiwezekani, mjomba wangu kachanganyikiwa. Maandiko yanasema mjomba akamwambia, nenda kamwambie tumetangaziwa wote kuuawa, tunauawa wote. Kwa mimi kilichonikuta natamani wote tufunge tumwambie Mungu hii habari ambayo tumeambiwa kwamba tutauawa wote. Maandiko anasema Esther akatangaza mbiu pia, akaambia vaeni magunia, piteni kila eneo, twende tukaomboleze. Maandiko anasema wakafunga, hawakula, hawakunywa hizo siku tatu, na Mungu akawakumbuka.
Tunajifunza nini sisi kama kanisa na kwa nini tunapaka majivu? Tunapaka majivu ni ishara ya kunyenyekea kwamba Mungu, sisi ni wanadamu, ni wenye dhambi, tunakukosea katika mengi, miili yetu ni dhaifu, kwa tunaomba utustahirishe, tunaomba ututie nguvu. Kwa ni kipindi ambacho tunajishusha, tunanyenyekea. Na nizungumze mambo machache tunapozungumzia Kwaresma ama tunapozungumzia mfungo. Tunafunga siku 40. Hatuli, hatunywi. Sema amen. Mtumishi wa Mungu, nataka kutuua wewe. Hatuli, hatunywi. Sema amen. Ukiona umezidiwa sana, wenye changamoto za kiafya, unaweza ukanywa hata maji. Lakini kiufupi tunaposema kufunga, niliwaambia watu mahali fulani, kama kanisa tunatambua pia unaweza kufunga mpaka saa 9. Si mnanielewa eh? Kama kanisa pia tunatambua mfungo, tunaamini. Lakini pia mimi kwa kukushauri kama babako padre, funga mpaka saa 12. Sema amen. Mbona mmeninunia sasa? Sema amen. Kuna mtu ananiambia mtumishi wewe maliza haraka. Funga mpaka saa ngapi jamani? Ukishindwa kabisa basi nenda mpaka saa 9. Jamani, haleluya. Na tunaposema kufunga ni kuacha kula na kunywa, lakini pia kujitenga na mazingira ambayo unajua haya yatakuwa mazingira hatarishi kwangu kutenda dhambi. Kwa sababu tunaposema kufunga ni pia kujinyenyekesha na kuacha mambo yote ya dhambi. Kwa wakati wa kufunga jitahidi sana. Maandiko yanasema kwenye ile Zaburi ya kwanza, usiketi barazani pa wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kufika mtu hapa akakuchanganya, bwana yeye, umefunga wapi bwana? Kula kidogo nani hapa akakupa. Tayari ushakula na umeharibu mfungo wako. Kwa sisi kama kanisa tunatambua mfungo ambao watu wataamua kunyenyekea, kuacha njia zao mbaya. Naposema njia mbaya, kama ulikuwa na mienendo mibovu huko, ulikuwa unapiga piga madili yasiyofaa, hebu kwenye kipindi hiki muombe Mungu Roho Mtakatifu akusaidie unyoke hivi. Sema amen. Mmeninunia sasa, sema amen. Mtu akikwambia bwana kuna kama milioni 2 hapa bwana, nataka ipite kwako ili tupitishe hili dili, mwambie tu bwana, mimi saizi bwana, mimi nimeamua kusimama na nani jamani? Na Mungu. Nyoka hivi. Sio kipindi cha kujichanganya. Tumesoma kwenye ile Isaya 58, nami nitanukuu maneno machache. Isaya 58 tunapozungumzia kufunga, anasema wakati Isaya 58 mstari wa pili, mimi nianzie hapo. Anasema walakini natafuta kila siku hampati kujua njia zangu, kama vile taifa wasiokwenda katika haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri na haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini hatuoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini hatuangalii? Fahamuni siku za kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea watendao kazi kwenu. Sasa moja ya jambo la kwanza napozungumzia kwenye kufunga, kumbe pia kufunga tusiwaelemee wale watu walio ndani ya majumba yetu. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mama mmoja akifunga kila mtu anajua amefunga. Yaani akitoka kazini anaambia jamani, kwanza kiatu anakiacha nje. Kama ni wigi analitupa kule. Kama ni sendo anaziacha kule. Kama ni begi analitupa kule. Anachomwambia tu dada, dada, dada. Kama ni bosi kazini, kaniletee kule, kaniletee kule. Anafunga lakini kwa kuwaelemea wengine. Kila mtu anajua amefunga. Funga ambayo anatuambia Mungu ni funga ambayo mtu asijue kwamba umefunga. Kama unaamka saa 11 kazini, unaamka kama kawaida. Kurudi saa 12 unaenda kama kawaida. Kama ni kupika unajipikia mwenyewe. Kama ni kufua unafua mwenyewe. Sio mtu ajue umefunga mpaka unaonekana sura yenyewe imekaa hivi, yani unaona kabisa unatia huruma. Hiyo sio funga ambayo Mungu anaichagua. Mungu aliyochagua funga yetu ni funga ambayo aijue Mungu aliyoko wapi? Sirini. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watumishi wa Mungu? Kuna mtu akifunga hapa unajua huyu hajala leo. Kanuna, mdomo umepasuka. Hata kulamba hivi mdomo anaona shughuli. Jamani, kufunga kwetu sisi sio kama wale wengine wale wanapiga daku. Sisi hatuna daku. Mmeninunia, hatuna daku. Sisi daku yetu saa 12 jioni, tukila usiku saa 4 mpaka saa 12 saa ngapi tena jamani? Jioni hatuna nini? Hatuna daku. Bwana.
Napepelea kabisa hivi. Sisi hatuko hivyo. Kula kiasi na hicho chakula cha jioni, lakini ile pesa ambayo ulitakiwa ununulie asubuhi chakula, uwanunulie mkate watoto, uwanunulie viazi, hiyo ndio unaiwekeza. Siku ya Ijumaa unaileta madhabahuni pa Bwana. Na unapoileta unamwambia Mungu, tazama Bwana, nimefunga kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya mahusiano yangu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya uzao wangu, na ninakuja na sadaka hii. Nimefunga Jumatatu, nimefunga Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, leo ninakuja nayo sadaka hii. Mungu, naomba ukanikumbuke. Unaachilia sadaka yako pale, na sisi makuhani tunakubariki. Uone kama mwaka huu utalala njaa, hautaona njaa. Sema amen. Kanisa naeleweka, watumishi wa Mungu. Nitamani nikazie vizuri hapo, nitaka kumaliza, lakini kuna watu wanabadilishaga ratiba ya kula. Ile hela anaifanyia majukumu mengine. No, ile pesa lete kama sadaka madhabahuni. Kama Mungu amekusukuma, labda kuna mjane yatima, tuite sisi wachungaji. Wachungaji, nina mjane fulani nasukuma kufanya kitu kwake. Sisi tutakuja tutatamka sala, mwisho wa siku Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nimeeleweka mpaka hapo? Nimeeleweka mpaka hapo? Nimeeleweka mpaka hapo? Wanaitikia kwaya huku mmenyamaza. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwa kufunga ni kwa wote, na mimi nafunga na wote tu funge, na Mungu alibariki neno lake.
Tusimame kwa maombezi.
Uwajalie Wakristo wote umoja na amani. Umbariki rais wetu na wenye mamlaka chini yake. Umbariki askofu wetu na wakuu wote wa kanisa. Uwabariki mapadre wote na walimu wetu. Uwajalie Wakristo wote wazidi kukupenda. Uwafariji wenye shida na taabu. Uwaponye wagonjwa wetu. Uwajalie waliokosa walete toba. Utubariki sisi na kazi zetu zote. Uwabariki wote unaowaitia huduma yako. Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako. Waliofariki dunia uwape raha na amani.
Tuombe pamoja yale maneno ya mwishoni. Utujalie hayo Bwana, Kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Offertorio.
Tuimbe Ofetorio 561. Umhimidi Bwana, e roho yangu, wala usizisahau fadhili zake zote.
Atosha mema yako yote. Wakati wa matoleo.
Kanisa tusimame, kanisa tusimame.
Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakusihi utujalie tutengeneze roho zetu itupasavyo, huku tukikutolea sadaka hizi ambazo kwa hizo tunafanya ukumbusho wa kuanzishwa sakramenti hii tukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Tuombe. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mikono amkio la amani. Daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ina haki tena ya faradhi kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru. Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, wewe kwa kufunga kwetu washinda tamaa ndani yetu, wajivutia mioyo yetu na kutupa nguvu pamoja na ahadi za thawabu yako kwa Kristo Bwana wetu. Kwa yeye sisi nasi pamoja na malaika na malaika na jeshi la mbinguni lote pia, twakutukuza na kuliadhimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima tukiimba. Takatifu. Utukufu na wewe Baba mbinguni, Ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akakibariki, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba,
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake aliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima. Nasi tutatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo nalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele. Tuombe. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuimba: Baba yetu.
Mkate huu tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Bwana mwenye rehema, tustahili kuikaribia meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe,
ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako,
bali wewe ni Bwana usiyebadilika.
Sifa yako ni kuwa na rehema daima.
Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo
na kuinywa damu yake,
ili sisi wenye dhambi
tusafishe mwili na roho,
bali siku zote
ndani yake na yeye ndani yetu.
Ndugu zangu, na tukaribie kwa imani tuule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Amen.
Komunio 561. Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Wimbo namba 350. Komunio 561. Bwana.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Siri zako Bwana tulizozipokea zitusaidie ili tukupendeze kwa kufunga kwetu, tukafaidiwe kwa kuponywa roho zetu. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Tumshukuru Mungu.
Akusamehe maovu yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi. Aushibisha mema uzee wako. Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake.
Mwenyezi Mungu, twaushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Bwana akae nanyi. Akubarikini Mwenyezi Mungu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, Mimi nami nawapeleka ninyi.
Tumhimidi Bwana.
Basi kabla ya wimbo wa mwisho, tupo katika mfungo tayari, siku 40 tunaanza. Kanisa lina makusudi, pengine kama Mungu tunavyoomba atakugusa, atatugusa. Tuna mahitaji ya kupata skrini mbili hapa mbele, kupata skrini mbili kwa ajili ya kuweka uimbaji wetu, nyimbo zionekane mule kwenye skrini. Moja tunahitaji ikae huku na moja ikae upande ule. Kwa hiyo wakati huu wa Kwaresma, Mungu akikugusa ukafunuliwa na likawa chini ya uwezo wako, wasiliana na katibu wa mtaa wetu pamoja na mwazini, au moja kwa moja uje kwa wachungaji makasisi, tutakupokea, tutafanya maombi kwa ajili yako. Tuna uhitaji mkubwa sana wa hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiguswa basi ujue siku hizi 40, na sisi tunaomba Mungu amguse atakayemgusa, tupate hiyo sadaka ya skrini mbili. Kwa maelekezo zaidi unaweza kuwasiliana na katibu wa mtaa, au ukaja kwa Father Festo Swege, au ukaja kwangu, utapata maelekezo zaidi. Lakini hiyo sadaka tunahitaji sana. Pamoja nasi tunatambua katikati yetu uwepo wa waumini wenzetu toka kigango cha Mtakatifu Frank kule Benako, wameongozwa na mwinjilisti Matias, wako hapa pamoja. Basi pale mlipo mnaweza mkapunga mikono kutoka Benako, wenzetu kutoka Benako, kama mmehimili mpaka sasa, basi tuko pamoja nao, tunawashukuru sana na piga makofi kwa ajili yao. Tunawashukuru sana kusafiri pamoja safari hii ya imani. Basi mtakaporudi mtatupelekea shukrani pia kwa kusimama pamoja nasi. Mwinjilisti, tunakushukuru sana. Basi baada ya hilo, kanisa sasa tusimame kwa wimbo wa mwisho. Baada ya wimbo tutaketi kumshukuru Mungu kutuanzishia majira haya ya Kwaresma. Karibu Kento.
Wimbo namba 184, wimbo 184.